Ramadhani Hassan, mkuu wa kamandi ya Jeshi la Wanamaji Tanzania. Mazumuni ya kuja bandari yetu ya Dar es Salaam leo ni kuja kupokea meli tatu kutoka Jamhuri ya Watu wa China. Lengo la safari yao ni kuja kuweza kushiriki zoezi la pamoja kati ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China. Hii ni kudumisha uhusiano uliopo kati ya Tanzania na China ambao tangu uanzishwe una miaka 60. Kwa hiyo tunategemea na sisi kusherehekea miaka 60 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Septemba, na wao kama ni rafiki zetu wa karibu na kuna uhusiano mzuri wa kidiplomasia kati ya Tanzania na China, wamekuja kwa nia ya kujumuika nasi na kuweza kusherehekea hilo miaka 60 ya ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na China. Hiyo ndo lengo kubwa la safari yao. Na jana tu tumeiaga meli moja ambayo ilikuja kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za matibabu kwa Watanzania, na idadi kubwa ya Watanzania ambao walipata matibabu ya bure jana imeondoka, na leo zimekuja hizo tatu kwa ajili ya kushiriki zoezi ambalo litaanza mapema wiki hii.
Mazoezi inatakiwa
Pengine kwenye hilo zoezi ambalo wanashiriki ni zoezi la mafunzo ya ushirikiano, na mmekuwa mkifanya hivi kwa muda gani sasa?
Mazoezi kama haya ambayo wamekuja Wachina kuyafanya sio zoezi la kwanza kufanyika mwaka huu, mwaka 2024. Zoezi la kwanza lilifanyika mwaka 2014, lilifanyikia hapa hapa Kigamboni, na zoezi la pili lilifanyika mwaka 2019, 2020 lilifanyika Mapinga, na zoezi la tatu lilifanyika mwaka jana mwezi Septemba, ambalo linajumuisha uhusiano kati ya Tanzania na Jeshi la Watu wa China. Kwa zoezi hili hapa litakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu linahusisha vikundi vyetu vyote vya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa upande wa Air Force, Land Force pamoja na Navy. Hiyo mazoezi yaliyopita yalikuwa yanahusisha upande wa Special Force peke yake au vikundi maalum peke yake.
Na mazoezi kama haya ama ujio wa watu kama Wachina ambao tunaona wapo mbele kiteknolojia, ina maana gani kwetu kwa jeshi la Tanzania?
Mnatarajia wanajeshi wangapi kutoka China?
Kwa ujio wao wa meli kama za China tunajifunza kwa sababu wao wameendelea zaidi kijeshi na hata kiuchumi. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwao na tuna imani mazoezi yao tutaweza kuongeza uwezo wetu wa kijeshi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.